Okay, asante sana ndugu mtazamaji, katika anniversary ya miaka 15 ya MC Double A, Adel Alex Kialwazi na mke wake bahatika kumkuta miongoni mwa wageni waalikwa ni the legendary himself
Upande.
MC Luvanda. Nilitaka usikie sauti yake kidogo. Kaka, karibu sana.
Asante sana.
How do you feel?
I'm feeling so nice. Kwa sisi ambao tumezoea kusherehesha, unapokuwa umekaa watu wengine wanasherehesha unasikia raha zaidi.
Okay, ninakwenda kuuliza swali ninalowauliza watu wote.
Ndio.
Huyu bwana anasherehekea miaka 15 ya ndoa.
Yes.
Unadhani hili jambo ni rahisi na linawezekana kwa dunia ya leo?
Sio rahisi kama tunavyofikiria kwa sababu watu wengi sana huwa wanashindwa mapema. Wengine miaka 2 tu, mwingine wakienda honeymoon tu wakirudi tayari mambo yashaisha.
Biashara imeisha.
Kwa hiyo miaka 15 sio mchezo. Maanake mtoto amezaliwa na amemaliza sekondari, amemaliza shule ya msingi na yuko sekondari. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kuwapongeza na inakuwa pia ni hamasa kwa watu wengine pia kwamba inawezekana. Inawezekana kwa maana ya kwamba wanaweza na wenyewe wakafanikiwa kwenye maisha yao wakafika mbali. Kwa hiyo
Ukizungumza kama motivational speaker na kuzungumza na Watanzania wote sasa.
yes.
Changamoto ni zipi na ni vipi wapambane nazo ili waweze kufikia hapa?
Changamoto kwenye kila jambo kuna changamoto. Hakuna duniani jambo utakalofanya sio kuwa na changamoto. Kwa hiyo changamoto ni kitu cha kawaida, lakini tuongeze ufahamu wa kukabiliana na changamoto. Hilo ndio jambo la msingi.
Okay.
Kwa hiyo semina za ndoa, Dr. Chris Mauki anatoa kila siku mambo ya mahusiano. Tuwasikilize wachungaji, mashehe wanatoa maadili, mawaidha, yale ni kuyafuatilia. Kwa sababu binadamu ni saikolojia. Unaishi na mtu ambaye ametoka kwa wazazi wake, ana tabia zake. Kwa hiyo ni kujifunza tu kujua vizuri zaidi. Kwa hiyo jambo lote lazima liwe na changamoto.
Ndoa yako ina miaka mingapi?
Mimi na miaka kama 7 sasa hivi.
Hujawahi kuchepuka?
Kuchepuka? Hapana.
Hata wale mates ukumbini?
Hapana. Mimi kwanza wananiheshimu, mimi nikiingia watu wananiamkia.
Ala. Na hakuna watu wazima pale ukumbini wa rika lako.
Aishaacha
Umewahi kuvutiwa na mtu ukashawishika katika namna moja au nyingine, au kushawishiwa? Imewahi kukutokea hiyo changamoto?
No, kushawishika kitu cha kawaida. Binadamu yoyote anashawishika. Mapadri wanashawishika, mashehe wanashawishika. Ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho binadamu ameumbika. Na ukiona ushawishiki basi ujue una matatizo. Shanifahamu?
Nimekusoma.
Hata Biblia inasema lazima uwe na uwezo wa kucontrol unaposhawishika. Kwa kushawishika ni kitu cha kawaida. Lakini issue ni kujitambua. Yeah.
Tukirudi kwa Double A kwenye sherehe ya leo, akipata fursa baadaye ya kuja kutizama interview yetu, una lipi la kumwambia yeye na mke wake kwenye phase ya pili wanayokwenda kuianza?
Kwanza nimpongeze. Nimpongeze kwa sababu miaka 15 sio ya kitoto, na pia waendelee kuvumiliana, waendelee kupendana. Utazunguka we, lakini wa nyumbani ndio mwenyewe. Yule ndio mshika funguo, yule ndio anakutunzia watoto, umeelewa? Vingi ndio vya vingo vingi, lakini vya nyumbani ndio vizuri. Kwa hivyo aendelee na maisha yake na Mungu amjalie, na tunamshukuru kwamba ametushirikisha jambo hili, ametuita kama hapa marafiki zake, ni jambo jema.
Asante sana bwana mkubwa.
Asante sana.
Shukrani sana. Haya, alikuwa MC Luvanda miongoni mwa wageni waalikwa katika sherehe ya anniversary ya MC Double A. Asante sana na karibu sana.